Mwaka wa jana baada ya baraza hili na watumishi hao tumenunua mbegu, tumegawa mbegu kwa mkopo ili wakiuza warejeshe. Thamani ya mbegu ilikuwa karibuni takriban milioni 30. Na leo katika mwaka wa fedha ujao tumetenga milioni 120. Ukiongeza na ile 30 wakirejesha ni milioni 150, ili watu wote sasa waje waendelee kugawiwa mbegu. Mbegu bora.
Ndugu zangu, ni wakati wa mavuno sasa. Mazao haya yanayoendelea kupatikana yasiwe sehemu ya kuendelea kuwachanganya wakulima na kuwasababishia kuwa na haraka ya kutoa maamuzi ya kirahisi rahisi katika kuruhusu matumizi yasiyostahili. Wenzetu majirani, ukame upo, wana uhaba, wana upungufu wa vyakula, na kwa misingi hiyo ina maana mimi niwaambie kwamba chakula kinahitajika maeneo mengi. Sasa sisi tuliyejaliwa mvua zimenyesha mpaka wakati huu bado zinaendelea kunyesha baadhi ya maeneo, na mavuno tunaendelea kuvuna vizuri. Mpunga tunavuna sasa hivi, karanga tunavuna sasa hivi, lakini vile vile ufuta tunavuna sasa hivi. Sasa ni lazima kila mmoja aendelee kuangalia bajeti, anatumia kiasi gani kwa mwaka, anataka auze kiasi gani, lakini anauza kwa ajili ya kutimiza malengo gani. Tuwashauri matumizi mabaya watu wapunguze, lakini kuuza kwa bei mbovu, bei za chini, kwa vipimo ambavyo havistahili, sisi kwetu ni sawa na moto na hizi. Wafanyabiashara popote walipo wasiendelee kufanya ulaghai kwa wakulima wetu, lakini wale ambao wanafanya ujeuri wa kubeba ufuta wetu wanaweka kwenye magari mbele, huku nyuma wanaweka mahindi au boksi za sabuni, wanavusha ili wakapime Kiliamatundu kule Sumbawanga. Tutakayemkamata tutafilisi mali zake. Na kule kwenye mageti, mkurugenzi, wekeni ulinzi wa kutosha. Magari yote yanayotoka Mlowo, kwa sababu wamevumbua mbinu hiyo, ngalawa zilizoko maeneo ya mchangani, kwa sababu wamegundua mbinu hiyo ya kutuhujumu, wale wote wanaovusha ufuta wetu toka Momba kwenda Rukwa kwa maeneo ya Kilangawana na Kiliamatundu, hakikisheni ukaguzi mkali unafanyika. Waendesha bodaboda wanaofunga roba za ufuta wakidai ni barafu, sisi tulishagundulia hili hilo. Muda wa usiku ni lazima tuwe makini nao, na nadhani ofisi ya mkuu wa wilaya tutailetea taarifa kama itaonekana wafanyabiashara wanaendelea kuwa wajeuri jeuri namna hii. Kwa kipindi hiki ambacho tunacho, tutahitaji magari yote yaondoke saa 12 asubuhi. Tulishakubaliana nao taratibu ambazo wazizingatie, na walishabandikiana hizo taratibu kwenye magari yao na maeneo mengine. Sasa kama wataanza kukiuka, hatutasita sisi kubadilisha muda wa wao kusafiri. Maka usiku imekuwa ni sehemu ya uchochoro wa wao kututoroka. Wasisitizeni watu wetu wa getini wajitahidi kuwa macho. Zile timu zile za patrol ziendelee kuimarishwa, mkurugenzi. Timu za patrol, na hasa usiku, na hasa usiku.
Maana kuna maeneo mengine kinachozungumzika sio wananchi. Sio wananchi, wananchi wametangulizwa. Lakini kuna watu nyuma. Wako wafanyabiashara nyuma. Ndio wanaowasukuma wananchi. Wanasema kwa niaba ya wananchi kwa ajili ya faida yao. Madili yapo mengi. Hata sasa hivi niko hapa nimetumiwa message na wanunuzi wa ufuta. Wananiambia, wewe fungua mlango huo. Acha sisi tuje kununua, utapotosha. Si mimi. Wanatakiwa wajue si mimi. Mimi siye niliyeandaa huu mfumo. Si ndivyo? Huu mfumo sio wa Chikoti. Mimi naitwa Chikoti na maisha yangu kule na familia. Lakini nimedhaminiwa na wananchi kupitia sheria ya uchaguzi.
We do lazy pigs as a green piggy farming. Actually, our company, Piggy Village Project, we do have a couple of the largest pigs maybe in the world. As you can see, we got the pigs with dozens of kgs. Actually, we do raise them here in Tanzania at the most remote area of Dodoma, actually the capital city of Tanzania. What you're seeing here is a large white pig. Actually, it's a pure breeding. As you can see, if it do stand, it's almost 1 meter high, and it's almost 2 meters length. Actually, if you wanna invest with us, or maybe if you wanna be our partner worldwide, you can call me. Just start with +255 629 300 200. We do grow pigs in eco green piggy farming. Actually, our piggy farming park is the largest in the world.